Katibu wa Siasa, Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Humphrey Polepole amesema sera ya elimu bure imesaidia kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma na kurejesha uadilifu kwa watendaji. Polepole amesema hayo mkoani Tabora wakati wa kongamano la wanavyuo lenye lengo la kuangalia fursa katika soko la ajira. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Sera ya elimu bure kwa shule za msingi na sekondari, ambapo serikali imekuwa ikitumia zaidi ya shilingi bilioni 18 kwa mwezi kutekeleza sera hiyo, ni miongoni mwa mikakati ya serikali ya kuboresha elimu hapa nchini.
Magufuli katusaidia kwa sababu elimu ya sasa, elimu bure ni mtoto akiingia shule hamna matatizo aina yoyote zaidi ya kutafuta nguo, viatu, madaftari na kuingia shule kusoma.
Wakati jamii ikifurahia hatua hiyo, kwa upande wao wasomi kutoka vyuo na vyuo vikuu mbalimbali mkoani Tabora ambao nao wanaunga mkono sera hiyo, je, wanasema nini kuhusu mikopo, ajira na fedha za mafunzo kwa vitendo?
Omba serikali iongeze mikopo ili wasio wanateseka kwa wale ambao hawana mikopo, kwa sababu kuna mojawapo ya sababu inayofanya vijana wapate mikopo ni kuwa yatima, lakini kuna watu ni yatima wana uwezo kulingana na historia za familia zao, na kuna watu wana wazazi lakini hawana uwezo.
Ina maana kwamba field practical kwa vitendo, tukienda kule eneo la husika tutajifunza mkulima anaishi vipi, ugumu gani anaupata, ili kusudi tuweze kupiga hatua na kumsaidia Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kueneza viwanda.
Tunaiomba serikali isilifumbie macho hili swala, kikubwa iajiri watu wenye vigezo na ambao wako tayari kuifanyia kazi Tanzania, na tuweze kuendana na kasi ya viwanda, na wakati huo waweze kulipa mikopo yao ambao walisoma kwa kukopesha.
Hoja za wasomi zinamuinua katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa CCM Taifa Humphrey Polepole kuelezea hatua zinazochukuliwa na serikali kuongeza makusanyo na kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma.
Ilani ya washindi ya chama chetu kuhakikisha ya kwamba miradi ambayo ni ya wananchi inatekelezwa ipasavyo. Mwenyekiti wetu amejitoa jumla ikiwemo maisha yake ili hali za watu wa taifa letu kwa hakika kubadilike na kuwa njema kama ambavyo sote tunataka iwe.
Na rais asiwe na wasiwasi, mwambie asonge mbele. Sisi wananchi wa Tabora na wanachama wenzake tuko nyuma yake kuhakikisha kwamba anatekeleza yale yote ambayo
Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.